Nimekataa kusema jina la Abu Hanifa kama kawaida yangu, naanzaga na jina. Nimekataa kulisema kwa sababu hii ifuatayo. Iraq kuna vijiji vingi, miongoni mwavyo kwa kijiji kinaitwa Kufa. Kuna kijiji kinaitwa Kufa. Kijiji hicho alikuwa jamaa mmoja anaitwa Thabit. Huyu Thabit amekaa siku moja nyumbani kwake, ni fakir, ana njaa kweli kweli. Akahisi hiyo siku njaa imemkoromea kweli. Mafakiri tunakuwa tunavumilia njaa, lakini hii inataka kunitoa mbavu. Akatoka kwenda kutafuta chakula. Alipofika sehemu akakutana na hadiqatun ghanna, hadiqatun ghanna, bustani nzuri sana. Lile bustani limekuwa na miti ya maepo ya mapomu. Akawa amechuma limoja akala nusu, baadhi ya riwaya zinasema nusu, akawa ameziwia njaa yake, na wengine wanasema kwamba amekula lote. Akaenda nyumbani, roho ikamsuta. Ilipomsuta akasema, jamani, hii riziki nimekula ni ya haramu. Katoka haraka sana kwenda kuulizia mwenye shamba. Alipoulizia mwenye shamba wakamwelekeza, akamfuata mwenye shamba, akapisha hodi kwenye mlango wake, akaambia mwenye shamba, samahani, nakuja kuomba samahani hapa. Samahani ya nini? Nimekula kwenye shamba lako tunda, njaa imekuwa imenikoromea sana kwa kweli, utanisamehe, naomba unisamehe. Yule jamaa akaambia, wallahi sikusamehe, wallahi sikusamehe. Abu Hanifa akasema, mimi ninajutia kosa langu, nimekuja uniombe, naomba msamaha, nilikuwa na njaa kali, wallahi sikusamehe. Mpaka akafikia kusema lan usamihaka abada, sintakusamehe milele, na nitakudai mpaka mbele ya Mungu, mpaka siku ya Kiyama, fi dunya wal akhirah. Huna nhamara Thabitun fi lbukaa, pale pale Thabit akaanza kuporomosha kilio. Mtu mkubwa aporomosha kilio, ni kama hivi unaona mtu kabisa, mtu ana akili zake anasoma Qur'ani analia, tena mwanaume. Hiyo hali inakubashiria shekhi kwa huyu mtu. Akaendelea na Mungu msamaha, jamaa akamwambia acha kuhangaika, acha kujisumbua, sintakusamehe, sitakusamehe. Abu Thabit akamwambia, unaonaje basi niko tayari mimi kuwa mtumishi wa shamba lako hili, isipokuwa ili tu nisamehe. Sintokusamehe. Basi niwe mtumishi wako milele. Akamwambia sintokusamehe. Jamaa akafika anamwacha, akaingia zake nyumbani kwake. Thabit akabakia pale kwenye ile nyumba, hakuenda. Jamaa amekaa wakati wa sala la asr maeneo ametoka, akamuona yule jamaa angaliki pale pale kwenye nyumba yake, tena kilio kingaliki kile kile akijakatika. Akamwambia, jamaa, wewe nini? Kuna nini wewe? Mbona utoki kwangu? Akaambia, nakuomba nisamehe, nakuomba unisamehe. Akamwambia, sawa, mimi nitakusamehe lakini kwa sharti.
Takusamehe, lakini niko na sharti. Akaambia, wama hadha sharti ya Abdallah, nipe sharti yako hiyo, niko tayari mimi, tajitahidi. Qala lahu an tatazawaja ibnati, sharti yangu utamuoa binti yangu. Kusema nikusamehe, inabidi umuoe binti yangu. Faqala lahu Thabit, akamwambia subhanallah, wa hal hadha yu'tabar sharta, hivi ni sharti tusamihuni wa atazawaj ibnatak, unanisamehe na unaniozesha binti yako. Hadha fadlun adhim, wallahu yu'ti fadlihi, wallahu yu'ti fadlahu liman yasha. Allah anampa fadhila zake amtakaye. Yani nakula tunda lako, unanisamehe na unanipa binti yako, hiyo sio sharti, hiyo ni fadhila umenipa. Faqala lahu idha qabilta ziwajaha, idha qabilta zawajaha samahtuk. Akaambia wewe useme maneno yako yote, lakini sharti yangu ni moja, ukikubali kumuoa ndio nakusamehe. Faqala lahu qabiltu ziwajaha, akaambia nimekubali. Qala lahu ar-rajul hatta la aghushaka fa inna ibnati hadhihi samma la tasma. Akaambia ili nisikufanyie trisheri, nisiwe nimekufanyia trisheri, yani nimekupunja. Tambua binti yangu huyo ambaye nataka kukuoza ni kiziwi, hasikiaji. Bado amya la tara, kipofu haoni. Bakma la tatakallam, bubu hasemaji. Kasihatin qaida la taqwa ala alqiyam, hasimamaji, yani ni kilema. Subhanallah, amya, swamma, bakma, qaida, yani mpaka jamaa kwenye roho yake anashindwa kumwambia ba mkwe, kweli huu si mtihani mwingine, kweli huu si mtihani mwingine akuja kuuvaa huyu. Faqala lahu Thabit qabiltu ziwajaha ala barakati llahi wa rasulihi, akasema mimi ndio nishakula tunda la watu, nataka nisamehewe. Akasema nimekubali. Akasema basi, wakapanga ahadi, utakuja nyumbani, utaandaa na walima na utachukua mzigo wako. Subhanallah, kaenda anakuja sasa siku hiyo ya mauid, alitamani hata CNA, akasema hapa ni kunuia tu hii ni biashara tu na Mola, ni biashara na Mola. Wa aqada ziwaj wa huwa la yaraha, ndoa ikafungwa, hajamuona yule mwanamke. Sasa najua kwa mwanamke hujamuona. Waqala lahu abuha in shi'ta jitana baada salati al-isha, ukitaka utatujia baada ya sala al-isha, chukua mzigo wako, nitamuandaa, nitampodoa bibi harusi, nitampwara, ashauje. Kaenda Thabit kasali sala ya Isha, anakuja kuingia kwa mke wake kipofu, bubu, kiziwi, kilema. Wakaannahu yadkhulu ila ma'arakatin hamiya, yani amekuja. Unajua mtu ile siku unaenda kuoa, umependeza, unanukia perfume, unaendaka yani uko na joto joto, una kama saa zinaenda zinajikokota, lakini yeye anakuja kana kwamba anaenda vitani. Tena inaonekana vitani atauliwa yeye, kana kwamba anaenda kwenye vita ya moto moto kweli. Alipoingia akatoa salamu hafifu dhaifu, sauti haitoki. Wakamkaribisha, bana, yuko pale mke wako katika kile chumba, na nyumba nakupeni, msijali, nyumba nakupeni.
Chumba kile utakaa na mke wako humo ma haita miaka yote huko hai. Kaingia kwa mke wake akamtolea salamu, na yeye anajua kama idha la tasma fa inna Allaha yaruddu alayhi biniyabati anha, kama mke wake hasikii basi Allah atamuitikia kwa niaba yake. Kiingia nyumba hata kama kuna watu wa salamu, ndo adabu. Alipotoa salamu, ghafla akashtushwa, mke wake anaitika salamu kwa sauti nyororo. Haikutosha hiyo hiyo, akasimama haraka sana kuja kumpa mkono na kumiambilia. Leo tunaitaka nyumbani, nenda ukambusu mke wako, kamfungue ushungi. Yeye mwanamke ndio akaenda kufungua ushungi mume wake. Akashangaa, ma hadha, mambo gani bwana? Thabit alikuwa ni mcha Mungu sheikh, amehangaishwa na tunda, anashindwa kuhangaishwa na uongo. Limadha akhbarani abuki bima akhbarani, mbona babako ameniambia kinyume? Mimi sitaki kuja kuoa familia za waongo waongo, familia za waongo mimi nitaoa nini? Akaambia, alikwambia nini? Akamwambia, ameniambia eti wewe ni kipofu, kiziwi, bubu, kilema, yote mimi siyaoni, usi uongo mtupu. Hapo mpaka aya ni hajamuona mke wake vizuri, aliona tu amesimama, sauti nyororo. Yule binti akamwambia, babangu asemaje uongo, babangu ni mcha Mungu. Aliposema mimi ni kipofu, amesema ukweli. Amesema ukweli. Wallahi ma kadhaba abi liannani la anzur ila ma yubghidhu Allah, kwa sababu mimi sijawahi kutazama mambo yanamkasirikisha Allah. Kwa hiyo baba yangu aliposema niko kipofu, alikupiga tauria, alikuingiza kwenye kodi, anakusudia niko kipofu wa kutazama maasi, sioni maseri, mimi sioni Instagram, fitna book, wanawake wako patupu, wanaume na sifa zao na uzuri wao kwa kuwatamani. Hapa sasa haya haina neno. Sasa amesema huko bwana akasema mazungumzo, akasema amesema ukweli, sisemagi haramu, mambo yasiyonihusu hayo siyasemi. Ndio alikuwa anakusudia, lakini mbona alisema tena huko kiziwi? Akama ni kweli, sisikii muziki, mambo ya muziki, mambo ya haramu sisikii. Aha, mbona umekaa? Anaambia ati huko kilema usimamaji. Basi ukweli, mimi ningetoka nyumbani kwenda msikitini, ni kwenda kwenye darsa, eti kwenda kwenye harusi ya muziki kwenye bwati, hautaniona mimi. Kwenda kwenye usutwa haunioni. Thabit akaishiwa, akafungua ushungi, fa idha huwa qit'atun min al-qamar, qala fanadhartu ila wajhiha fa idha huwa qit'atun min al-qamar. Alipofungua sasa ushungi wa mke wake, kwa anazungumza hajamuona, kuja kutizama uso akakutana ni kana kwamba ni kipande cha mwezi kwa uzuri shekh. Wadakhala biha wa anjaba minha abdan taqiyan naqiyan khashi'an lillah, akawa aliishi na mke wake usiku huyo, wakaruzukia kitoto kicha Mungu kisafi chenye kumwogopa Allah. Atadruna man hadha al-abd, namjua ni nani huyo? Innahu al-imamu Abu Hanifa Nu'man ibn Thabit al-imamu al-a'zam. Huyo ndio baba yake na Abu Hanifa, anaitwa Thabit. Ndio sasa tumjue Abu Hanifa anaitwa nani. Hichi kisa tuko Islam, je, ni sahihi au si sahihi? Kwanza kwa Abu Hanifa pako visa vingi ambavyo si sahihi, vingi sana nimevikuta si sahihi, yaani vinukuu mpaka nachoka na sijamaliza hata kuvinukuu, vingi si sahihi. Lakini siri ambayo nimepata katika visa, ni hii kisa si lazima kiwe na upokezi sahihi mpaka kwa mwenye nacho. Cha muhimu kile kisa kisiwe kimepingana na sheria au na akili. Kikipingana na sheria au na akili kiachwe. Lakini ikiwa kisa kiko na mazingatio na mawaidha, hakikupingana na sheria na akili, kimenasibishwa kwa alim katika ulama, kifikishe watu wapate mawaidha kama kisa kama hichi. Hichi kisa hakuna isnad inafika kwa Abu Hanifah au kwa babake na Abu Hanifah. Hakiko katika vitabu hata mu'tabara, vitabu vinategemewa, bali vitabu vya zamani vyote vimemtaja Abu Hanifah au vingi. Hichi kisa sikiona, kimezagaa kwenye ndimi za almutaakhirin, za baadhi ya maduat wanaopenda kupiga kisa waliochelewa kama kina Abdul Hamid Kishki na wengineo. Na nikasikia katika maduat wa Tanzania wanapenda kukisema hichi kisa. Kweli kina mawaidha na kinawezekana kiakili, kinaonyesha amana na uchamungu, na ni lini Allah anaanza kuruzuku mwanamke mwema na watoto wazuri. Ni wakati wewe utaanza kumcha Allah na kumwogopa Allah. Hicho ndio kisa cha Thabit. Abu Hanifa anaitwa nani? Al-Imam Dhahabi kwenye Siyar A'lam an-Nubala anasema Al-Imam Faqih al-Milla Alim al-Iraq Abu Hanifa an-Nu'man Ibn Thabit Ibn Zuti At-Taymi Al-Kufi Maula Bani Tamim Maula Bani Taymillah Ibn Thalaba, yuqalu innahu min abna al-Furs. Kwa hiyo Abu Hanifa anaitwa jina lake Nu'man ibn Thabit ibn Zuti. Hii Zuti moja kwa moja nasikia sio neno la sio jina la Kiarabu. Nu'man jina la Kiarabu. Thabit baba yake jina la Kiarabu. Babu yake anaitwa Zuti. Alikuwa si Muislamu wala si Mwarabu, ni Muirani asili yake. Inasemekana kwamba akaitwa jina la Kiislamu aliposilimu Ibrahim. Kwa hiyo ni wale ambao ni kile kipindi ambacho Umar bin Khattab alifungua Iran, watu wakasilimu. Kwa hiyo katika wale ulama wanne wa madhehebu nne ambazo ulimwengu unazitembelea leo, na nakwambia huenda madhehebu ya Abu Hanifa ndio iko na watu wengi, sababu ndio imeanza. Na ndio maana Imamu Abu Hanifa anaitwa al-Imamu al-A'zam, imamu mkubwa, sababu yeye ndio mkubwa wa wote. Yale madhehebu ya manne yuko mmoja ambaye si Mwarabu, dalili ya kuonyesha kwamba dini ya Kiislamu haina ushabiki wa Kiarabu. Hata ukiwa mzungu kwa elimu yako, dini ya Kiarabu na kukubali, dini ya Kiislamu na kukubali. Alizaliwa lini Abu Hanifa na alizaliwa wapi? Wanasema kama amezaliwa Iran kwenye kijiji kinaitwa Nasa. Nasa maana yake wanawake. Ni kijiji kiko Iran, kinasemekana kama walikuwa wanawake wengi. Ndio maana hata kwenye ulama wa hadithi kwa imamu anaitwa al-Imam an-Nasai, ni katika hicho kijiji. Imamu wa wanawake, imamu wa wanawake ni kijiji kilikuwa kinaitwa hivyo cha wanawake, sababu wanawake walikuwa ni wengi kuliko wanaume. Ndipo alipozaliwa. Na wengine wakasema hapana, amezaliwa Tirmidhi. Kwa Imamu Sunan Tirmidhi, rawahu Tirmidhi. Ni kijiji kinapatikana pia inshallah huko Iran. Inasemekana kwamba amezaliwa katika kijiji kimoja katika hivyo. Na wengine wanasema alizaliwa Iraq. Almuhim, kwa kifupi tu ni mtu wa Iran, si Mwarabu. Hiyo ndio kauli sahihi, kinyume na watu wenye waleta kinyume na hiyo. Amezaliwa mwaka wa 80. Leo tuko mwaka 1444. Yeye amezaliwa mwaka wa 80. Mtume alikufa mwaka wa 11. Kwa hiyo moja kwa moja hapo unasikia kwamba ilikuwa ni wakati wa matabi'in, bado pangaliki maswahaba. Sasa mnaweza mkatuambia ni maswahaba gani Abu Hanifa alikutana nao? Naam, kuna baadhi ya maswahaba alikutana nao, lakini mwaka 80 walikuwa wameanza kuishaisha, wako wale watoto wa kiswahaba. Miongoni mwao alikutana na Anas bin Malik, kwa sababu Anas bin Malik aliishi miaka mingi na akaishi Basra, Iraq, na Abu Hanifa ameishi Kufa, ni majirani. Ameenda kule wakakutana, au Anas ndo ameendaga Kufa kuwatembelea, kuwatolea mawaidha, kama jinsi watu wanakuwa na desturi ya kuitisha mashehe, mwapelekeni watoto zenu angalia wadogo mashehe, ili awe alimuona. Kumuona tu Ali ni sharafu, hata kama haukuwa na akili za kuchukua elimu kwake. Abu Hanifa anapata sifa kuliko maulama wengine, wale ulama al-arba, wale masheikh wa madhehebu nne. Abu Hanifa anapata sifa kuliko wote, kwani kwa sababu yeye aliwaona baadhi ya maswahaba, hapana kupokea, kuchukua elimu, kumuona, kwa sababu angali mdogo. Inasemekana kwamba Anas ameingia msikiti wa Kufa, Abu Hanifa angali mdogo akamuona. Walam yathbut lahu harfun an ahadin minhum. Ndio Imamu Al-Dhahabi anakuambia haikuthibiti kupokea kwa mmoja wao. Ni kama hivi sisi tunaendaga Mabeljiki kule kutoa durusu na mihadhara, Waislamu wanaleta watoto zao, kisha mimi nakufa, wale watoto wajakuwa wakubwa, au mimi naenda sehemu nyingine mbali, hawakujaliwa kuniona. Yule mtoto atasema mimi nimemuonaga Abdul Hamid, lakini hakupokea kwangu, sema alimuona, aliniona angali mdogo. Sitotamani hata ingetokea hilo kwa kina Sheikh Ibn Uthaymeen, kwa kina Sheikh Ibn Baz, kwa kina Sheikh Al-Albani, halikutokea maskini. Kwa ni sharaf tukufu kwa Uislamu. Lakini tunafurahi kumuona, tumemuona Al-Fauzani, Al-Sheikh Abbad na wengineo katika ulama wakubwa. Alipokea hadithi kwa Ata ibn Abi Rabah. Ata alikuwa ni mwalimu wake. Ata ni mwanafunzi wa Ibn Abbas. Kwa hiyo baina ya Abu Hanifa na Ibn Abbas pako mtu mmoja. Yani angezaliwa haraka tu kidogo angemuona Ibn Abbas, lakini alimuona Ata. Wa huwa akbaru shaykhin lahu wa afdaluhum ala ma qala, na ndiyo shehe wake mkubwa na bora kuliko mashehe wake wote. Kwa sababu shekhe anapokuwa mkubwa ndivyo anapokuwa bora. Mara nyingi ni hivyo, sio kila siku. Wa an Sha'bi wa Tawus wa lam yasih, na inasemekana kwamba alipokea kwa Sha'bi na Tawus, lakini si sahihi. Hao wote ni tabi'ina wema, walikutana na maswahaba. Al-Imam Dhahabi akataja walimu zake wengi sana, na mtu kuwa na walimu wengi ni katika dalili ya kuonesha elimu yake. Ukitaka kujua elimu ya mtu, jua walimu zake ni kina nani, alisomeshwa na kina nani. Walimu ni muhimu sana kwa Uislamu. Wale watu wanaokuja kutuletea mafatwa hawakusoma, hawana walimu, wekeni pembeni, wapigeni ardh al-ha'id, kwenye kibambazi, kwenye ukuta. Hao ni katika mashehe wake. Akataja mashehe wengi, sintawasema kwa leo wote kwa sababu kuna mambo mengine mengi yanahitajika. Na kuna upokezi unasema alizaliwa mwaka 61, lakini si sahihi. Wanafunzi wake. Pia kujua elimu ya mtu inabidi ujue wanafunzi wake ni kina nani. Ukiona wanafunzi wanakuwa juu, wanafunzi wanafidisha, wanatoa elimu kubwa, mtafute mwalimu wao, kwa sababu itakuwa inaonekana mwalimu wao ni yuko sawa, kwa sababu mara nyingi mwalimu mzuri anatoaga wanafunzi wazuri. Ndio maana wamekasirika sana Washia, kama jinsi alivyotengenezea hoja Ibn Taymiyyah, akasema ukiwauliza Wayahudi watu gani bora kwenye dini yenu, watasema wanafunzi wa Musa. Wanaswara watasema wanafunzi wa Isa. Mashia watasema watu wabaya, wachafu, wasiofaa, hawana elimu, watapeli, ni wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah, Ibn Taymiyyah akasema hii ni dalili ya kuonyesha hawa watu kumgusa Mtume Muhammad na kumtukana. Kuwatukana wanafunzi ni kumtukana mwalimu wao, Sheikh.
Na kumtukana mwalimu ni kuwatukana wanafunzi, na ndio maana panakuwa ushabiki kiasi fulani. Wanafunzi wakisikia walimtukana mwalimu wao wanasimama kidete kufanyia magomvi. Katika wanafunzi wake, kutokana na elimu yake kubwa, alipata wanafunzi wengi wakina Al-Hasan bin Ziyad Al-Lu'lu'i, na mtoto wake alikuwaga ni mwanafunzi wake anaitwa Hamad bin Abi Hanifa. Lakini nimemsahau mwalimu wake ambaye tutamhitaji katika sira ya Abu Hanifa, anaitwa Hamad ibn Abi Suleiman. Huyo ndo mwalimu wa Abu Hanifa, lazamahu kathiran. Yani unajua unaweza kuwa na walimu wengi, lakini kuna ule mwalimu ambaye umeathirika sana na ukawa naye sana, huyo anakuwa ni mwalimu wako sana. Katika walimu ambao wameathirika sana, kaishi nao sana miaka mingi mpaka wakamwachia kiti walipokufa, wakamrithisha. Abu Hanifa ni Hamad ibn Abi Suleiman, na ndio maana alimpenda huu mwalimu wake sana mpaka akampa mtoto wake jina la mwalimu wake. Alikuwa mtoto wake anaitwa Hamad ibn Abi Hanifa. Na Abu Hanifa as-sahih ameitwa Baba Hanifa, maana kuna mtoto anaitwa Hanifa. Hana mtoto anaitwa Hanifa. Inasemekana kwamba Hanifa ni kalamu kwa lugha ya Iraki. Sasa Abu Hanifa alikuwa anapenda sana kalamu, kuandika elimu, alikuwa na uroho wa elimu sana, ndio akafua anamuita Baba Kalam, yani Baba Hanifa. Hiyo ndio maana ya Iraq. Lakini Hanifa ukiingia kwenye lugha iko na maana yake nyingine. Kwa hiyo akampanga mtoto wake Hamad ibn Abi Hanifa, na yeye mtoto wake ni katika wanafunzi zake. Kama na sisi tunafurahia sana kuona katika kaima ya wanafunzi wa wazazi wetu na sisi tumo. Yaani unamdiriki mzazi wako unaokuwa mwanafunzi wake. Nakumbuka siku moja mzee ameniona nilikuwa naandika kwenye kibao, nilikuwa nafundisha wanafunzi wangu, akaja akachukua kalamu akavuta ameniandika, akaviandika vizuri. Akanambia, nafurahia kuona uko unafundisha watu, inaonekana kwamba utakuwa katika wanafunzi wangu kesho unukuu elimu yangu. Nikasema inshallah. Ningali kila miaka midogo kama 15 14. Ona dua inakubalika leo, subhanallah. Na leo nitanukuu baadhi ya taraif kama wakati utaniruhusu, baadhi ya visa vya kufurahisha vya mzee nitavishinikiza na vya Abu Hanifa, maana vipo vya Abu Hanifa vingi. Katika wanafunzi wa Abu Hanifa, Zufar ibn Hudhail, nilikuwa nasema wale wanafunzi mashuhuri, wa ila wako wengi, na nisisemi wengi wakasahaulika. Pako wanafunzi wawili, kama sikuwasema katika wanafunzi wa Abu Hanifa atakuwa nimekosea watu wa elimu wakinisikia. Ni wache wengine, lakini wenyewe sikuwasema. Kwa sababu mara nyingi kwenye fiqh utasikia wanasema wa bihi qala Abu Hanifa wa sahibahu. Hii kauli amesema Abu Hanifa na marafiki zake wawili. Marafiki zake wawili walikuwa wanakusudia Muhammad bin Hasan al-Shaybani na Abu Yusuf al-Qadhi. Walikuwa wanamuita Qadhi al-Qudat, Abu Yusuf al-Qadhi. Hawa ndio wanafunzi wa Abu Hanifa nyeti, walimlazimu mpaka ukiwaona wanafunzi hao unamuona mwalimu wao Abu Hanifa. Haya, awsafuhu al-khalqiyya wal-khulqiyya. Abu Hanifa alikuwaje? Tushajua alizaliwa lini, tukajua jina lake, walimu zake, wanafunzi zake, wapi alizaliwa, kabila lake. Inabidi tujue alikuwa vipi. Yaani kana kwamba tumzungumzia Abu Hanifa, kana kwamba uko unamuona. Hata ukienda kulala leo neno limesemekana. Unajua kuna kitu unaendaga unalala alafu unakiota kwa sababu kimesemekana sana. Ukilala ukiota, ukimwota Abu Hanifa leo, uwe uliona, yani ulimuona ule mtu ambaye tulimsema. Inabidi sasa umjue alikuwa vipi, maumbile yake na tabia zake. Anamsifia mwanafunzi wake Abu Yusuf, ndo anamsifia, anasema sababu yeye alimuona sana, amekaa naye sana. Kana Abu Hanifa rab'a min ahsani nnasi suratan wa ablaghihim nutqa wa a'dharihim naghma wa abyanihim amma fi nafsihi. Wa qala kana rib'an min ar-rijal laysa bilqasir wala biltawil. Mwanafunzi wake anasema Abu Yusuf al-Qadhi walimwitaga Qadhi al-Qudat, Qadhi al-Qudat, ndio walimtaga Abu Yusuf, yani kadhi wa makadhi. Ili jina alijuzu, tutasoma kwenye kitabu At-Tauhid kama yajuzu kumuita mtu Malik al-Muluk au Qadhi al-Qudat, lakini hapa usiniulize hilo swali. Yeye walikuwa wanamuita Qadhi al-Qudat. Tutazungumza kwa sababu gani aliitwa Qadhi al-Qudat ikiwa wakati tutaturuhusu. Anamsifia mwalimu wake, anasema mwalimu wetu Abu Hanifa alikuwa ni mtu wa kati kwa kati, si mrefu si mfupi. Yaani alikuwa ni mtu wa kati kwa kati, akiwa na warefu wanamzidi, akiwa na wafupi anawazidi. Huyo ndio anamtaka mtu yuko kati kwa kati. Na Mtume swalla salam alikuwa anamsifia hivyo, sio gasongo eh? Sasa kama ni mti wa nazi, kama zamani tulikuwa tunatukana watu warefu, wala si gikuri kana kwamba ni jiwe, iko kati kwa kati. Min ahsani nasi sura, alikuwa na sura nzuri. Wa ablaghihim nutqa, akizungumza sauti yake ni jahuria, nasikika. Wa a'dhabihim naghma, alikuwa sauti nzuri, yani maana hata akisoma Qur'an usikia raha. Wa abyanihim amma fi nafsihi, na alikuwa ni mtu anabainisha yenye kwenye nafsi yake mara nyingi, hakufichi. Mtoto wake Hamad anamsifia, anasema kana abi jamilan. Mtoto anasema waziwazi, kana abi jamilan taaluhu samra, baba yangu alikuwa ni mzuri, lakini alikuwa na kaweusi, sio mweupe sana, iko na kaweusi. Umeona, mzuri sio mpaka awe mweupe Sheikh. Mtu atakuwa mweusi akawa mzuri, weusi wa mafuta, si uko? Na Abu Hanifa ndio hivyo, inaonekana hivyo. Hasan al-Hay'a, alikuwa anapenda sana kuonekana yuko smart, alikuwa smart, alikuwa ni mtanashati. Yeye katika wale washehe wenye wanaona tuipo nyongo dunia kuvaa nguo ambazo za kawaida, nguo zilizochoka choka. Yeye alikuwa hiyo haikubali. Alikuwa anapenda kutana shati. Na hiyo ina sababu yake. Kana Abu Hanifa bazaza wa kana Ibrahim, kana Abu Hanifa khazaza wa kana Ibrahim bazaza wa kana Daud haddada. Watu walichapa kazi Sheikh. Abu Hanifa alikuwa kazi yake ni mfanyabiashara, anauza viatu, afwan, anauza nguo na vitambaa. Alikuwa mfanyabiashara, ni faqihi, ni sheikh, lakini kwa sokoni na anahusisha na nini Sheikh? Anafanya biashara. Kuna wale washehe wenyewe wanataka kufanya kazi, wanataka kufanya biashara. Abu Hanifa sio hivyo, achapa kazi Sheikh. Ibrahim naye alikuwa mtume wa Mungu, alikuwa na biashara. Daud alikuwa ni fundi vyuma, mekanisie kwa lugha ya leo huenda, au mtu wa sudire. Tutamwashiria na ulama wengine walikuwa wanafanya kazi fulani, fursa ikituruhusu. Kathira taattur, alikuwa anapenda sana kunukilia. Abu Hanifa anapenda kunukilia, kila saa ni perfume, kila saa perfume. Akipita tu, hata kama mkumuona mnasikia perfume, Abu Hanifa alipita hapa. Akitaka kusali perfume. Hii ni sunna ambayo nimeona Waarabuni. Wakichosha timu swala tu, unaona tu Mwarabu anatoka nani? Anatoa kachupa kake ka perfume. Na mimi natoa kachupa ka perfume najipaka. Kwenye darasa. Mashaallah, kuna watu wameona wanakuwa nipa zawadi ya perfume. Jazakumullahu khair. Allah ajaze khair. Tumechukua kwa hawa Sheikh Hayuban. Abu Hanifa alikuwa wanamheshimu watu. La yatakallam illa jawaban wala yakhudhu rahimahullahu fima la yaanihi. Alikuwa akizungumzia ni majawabu, unataka jibu, unataka point na kufikishia, sio kuleta maneno marefu. Na alikuwa anajitahidi Abu Hanifa asizungumzi isipokuwa yanayomhusu. Subhanallah. Angekuja wakati wetu wa leo akawaona watu jinsi wanavyozungumza sio wahusu. Mumesikia kwamba alimuoa Mamake Abu Hanifa mmesikia kwamba alikuwa ni mwanamke mcha Mungu sana, alikuwa ni kipofu wa maasi, kiziwi wa maasi pia. Wanawake wetu wale wako hivi, wengi hawako hiyo. Laiti wanawake zetu wa leo, falaita nisauna amyawat mithlaha walaita nisauna sammawat mithlaha walaita nisaana bakmawat mithlaha walaita nisaana muqadat mithlaha. Laiti wanawake zetu wa leo wangelikuwa vipofu mfano wake, viziwi mfano wake, mabubu mfano wake, wenye kukaa nyumbani mfano wake. Falau kana nisau kamithli hadhihi lafudilat an-nisau ala rijali fama at-ta'nithu lismi shamsin min aibin wala at-tadhkir fakhrun lilhilali. Wanawake wengi wangekuwa kama huyu mama yake na Abu Hanifa, basi wanawake wangekuwa wanatanguliwa wanaume kwenye fadhila. Wewe huone hata jua kwenye Kiarabu liko mkike na mwezi mkiarabu uko mkiume, na jua linashinda fadhila mwezi. Bado mwangalie na Abu Hanifa. Kana Abu Hanifa jamila alwajhi sariyi thawb atira rih. Huyu ni mwingine anaitwa An-Nadhr bin Muhammad. Kwa sababu tungesema kwa tungesifia uzuri wa Abu Hanifa kwa mwanafunzi wake Abu Yusuf, huenda mwanafunzi anampendelea mwalimu wake. Tungetosheka na wawili, Hamadi mtoto wake, lazima mtoto atamsifia baba yake, lakini tunakuongeza watu wengine ambao ni watu baki walimuona Abu Hanifa. Huyu ni An-Nadhr bin Muhammad, anasema kana Abu Hanifa jamila alwajhi. Abu Hanifa alikuwa uso wake ni mzuri, sariya thawb, alikuwa nguo zake ni za beige, havavai nguo za kubabaisha, nguo za kupauka kauka ni kuvaa. Akivaa nguo tu alivaa pika pamba shekh. Hatira rih. Sisahau sura za Mtume msema shala jigonga gonga siku yenyewe atuambia Mtume, niko kwa Abu Hanifa, wewe niache. Nataka kuniuliza huko nitakujibia, lakini najua niko nasema atira rih, alikuwa ananukilia yani unamwalika kwa sababu ile perfume yake unafurahi. Pale unakalia kunukanuka makwapo, watu wenzako walinukilia vizuri shekh. Kwa hiyo hautaki kuoga bana, nguo zinakufanana, ukikuona tu kwamba yule ni yeye, kwa sababu unazivaa sana. Kwa nikuvaa chafuka nikufue. Abu Hanifa alikuwa anapamba shekh, mpaka Abdullah ibn Mubarak anasema ma raaitu rajulan awqara fi majlisihi wala ahsana samtan wala wa hilman min Abi Hanifa. Hiyo ni katika sifa zake sasa za kitabia. Sikuwahi kuona mtu ana unyenyekevu kwenye kikao chake na ni mkimya sana. Alikuwa mkimya, mnaweza mkasema mkaropoka, yeye anasikia tu. Alikuwa hana tabia kusema sema pala pala pala, hana. Na alikuwa na busara sana Abu Hanifa. Anasema kana yushbihu alfuqaha wa kana hasan as-samt hasan alwajh hasan ath-thawb. Au tuko namsifia mtu mwingine wa nne, Ibn al-Mubarak, ule imam katika Jabal min Ahli Sunna, anasema Abu Hanifa alikuwa ana ukimya mzuri, uso mzuri, na nguo zake zilikuwa ni nzuri nzuri, na alikuwa ni mcha Mungu Sheikh. Siku moja kumeanguka nyoka msikitini, watu wote wakafukuka msikitini, watu wakafukuka. Abu Hanifa hakutoka, babake ameweka zake, akasoma dua zake, nyoka ikaenda, akaifukuza, akasoma dua, akaifukuza, ikatoka, akakaa zake msikitini, akamkuta yeye peke yake. Leo watu wanakimbia mbwa mpaka waruka ukuta, wafahamu mchezo. Shariki anasema kana Abu Hanifa tawila samt kathira al-aql. Abu Hanifa alikuwa mkimya sana na alikuwa na akili nyingi, akili nyingi. Yaani angekuwa kwenye masomo ya leo angekuwa ni wa kwanza wa kwanza wa kwanza wa kwanza wa kwanza.
sio kama wakina fulani. Aya, Fudail bin Iyad. Fudail bin Iyad huyu katika ulama wakubwa anasema kana Abu Hanifa rajulan faqihan ma'rufan bil fiqh, alikuwa anajulikana kwa fiqh, mashuhuran bil wara, anajulikana kwa uchamungu, wasi almal, alikuwa ni tajiri. Sasa biashara sasa kwa tajiri aje? Wanataka pesa zikutane hapo umekaa. Mashehe mara nyingi wanakuwa si matajiri, wanakuwa hawana hela mashehe. Tangia zamani mpaka leo wanakuwa hawana hela mashehe. Lakini Abu Hanifa kidogo amehalifu hapa. Wala sio dhambi. Lakini tajiri anafanya biashara yake, anakusanya pesa, anakuwa anasaidia hata mashehe wengi, anapiga pesa, wanafunzi wake kina Abu Yusuf walikuwa wanakuja kuja na manjara, anapiga pesa. Pamoja kusoma, yaani unakuja kusoma nakupa elimu na pesa. Sasa watu wanasema shehe, mimi siji kuja kwako mpaka utuwekee pesa. Maarufan bil ifdali ala kulli man yutifu bihi. Alikuwa anajulikana Abu Hanifa, ukimleta tu mtu kwake hatoki bila pesa, hatoki bila zawadi. Saburan ala ta'limi alilmi bil-layli wan-nahar, alikuwa ni mvumilivu wa kufundisha elimu usiku na mchana. Na hapa hatumsifi kwa kumzidishia, utayasikia haya, tutaleta ushahidi. Hasan al-layl kathir as-samt, alikuwa ni mzuri usiku, yaani usiku wake ulikuwa ni ibada njema, mkimya sana, alikuwa ni mkimya. Qalila al-kalam hatta tarid mas'ala fi halal wa haram, alikuwa asimesemi sana, ukimsema mas'ala ya halal na haram na kujibu. Fakana yuhsin an yudilla ala al-haq hariban min mali sultan, alikuwa anapenda sana kuelekeza watu kwenye haki. Alikuwa anachukia mali ya sosiali. Anakula sosiali ba. Abu Hanifa alikuwa anachukia mali ya sosiali. Sasa zamani palikuwa sosiali. Zamani watu wa Kiislamu walikuwa unakuwa imam au kadhi unapata pesa nzuri kwa unaona kama Saudia. Tasawar uko imamu haram. She. Imamu haram ni tajiri mkubwa. Tajiri Sheikh. Sasa mchezo. Sasa Abu Hanifa alikuwa anakataa hizo mali za kutoka serikalini. Alikuwa anazikataa sana. Madhehebu yake hiyo. Huenda katika dosari zake tutazitaja, litaambatana hivi, kama utakuwa na ubusara utaona kama linaambatana. Tuhuma, kuna tuhuma alimtuhumu Abu Hanifa katika hili inafanana na ukweli. Tutaifikia inshallah. Huyo ndo Abu Hanifa. Ilmuhu ma ilmuhu, elimu yake tumetaja, ushamjua Abu Hanifa jinsi alivyokuwa na tabia yake. Hivi sasa tunaenda sasa kumjua elimu yake. Yani elimu yake tunakusudia, hatuwezi kusema elimu yake ni hivi na hivi na hivi yote. Tutachukua tu baadhi ya maneno ulama wamemsifu kuonyesha kama jamaa na elimu. Al-Imam Adh-Dhahabi anasema uniya bi talab al-athar wartahala fi dhalik wa amma al-fiqh wa at-tadqiq fi ar-ra'i wa ghawamidhihi fa ilayhi al-muntaha wan-nasu alayhi ayalun fi dhalik. Amejulikana Abu Hanifa kutafuta hadithi, yani kutafuta hadithi na akawa anafunga safari kutafuta hadithi za Mtume. Maana hapa ile tuhuma kama Abu Hanifa alikuwa anakataa hadithi si sahihi. Ama fiqhi sasa, fiqhi maana fiqhi ni kujua halali na haramu na kuvumbua vitu kwenye Qur'an na Sunna venye havieleweki, haviko wazi, na kutumia akili na vitu ambavyo vinachanganya watu wote. Kwa Abu Hanifa ni watoto wadogo, watu wote ni cha mtoto kwa Abu Hanifa, kana kwamba ndio Kiswahili anasema, yani iyala katika lugha ya Kiarabu ni ile lugha yetu tunatumia cha mtoto. Na Al-Imam Al-Khatib Al-Baghdadi anukuu kwa baadhi yao wanasema kana idha waradat alayhi mas'alatun fiha hadithun sahih ittaba'a wa in kana 'an as-sahaba wat-tabi'in wa illa qasa wa ahsana al-qiyas. Abu Hanifa ulikuwa ukimuuliza mas'ala akipata hadithi sahihi anasema kwayo, kama kikosa anachukua kwa maswahaba au matabi'in, kama kupata anatumia akili. Anatumia sana akili Abu Hanifa, kama tunavyosikia ni katika ulamaa ambao wana akili kuliko wengine. Hiyo ni katika sifa zake Abu Hanifa. Na Abu Yusuf anasema qala Abu Hanifa, Abu Yusuf anasema Abu Hanifa imekuwa vipi mpaka kuchukua elimu na kwa nini alikuwa faqihi? Kuna kisa kiko na mafunzo kidogo hapa. Abu Hanifa anamuulizia Abu Yusuf eti lamma aradtu talab alilm ja'altu atakhayyara aluluma wa as'al an awaqibiha. Nilipokuwa mdogo sasa nataka sasa nisome elimu, nataka nisome sasa elimu ya dini, kwa sababu Abu Hanifa alimkutana baba yake ni mfanyabiashara, kwa sababu baba yake ameenda kuoa kwenye familia ya watajiri, familia ya bwana shamba, akawapaga pesa yule mzee yule mwenye bwana shamba, aliwapaga pesa akawa mfanyabiashara. Abu Hanifa karithi hivyo kwa wazazi wake biashara. Sasa inasemekana kwamba alikuwa anaenda zake msikitini, anaenda zake sokoni, ashinda sokoni, anakuja msikitini tu kusali, anarudi, kama jinsi ilivyo mtu ukijishughulisha na vitu vya kidunia. Mtu mmoja naye ni Al-A'mash. Al-A'mash Sulaiman ibn Mahran, huyu ni katika ulama wakubwa wa hadithi, thiqat, Imam Bukhari na Muslim walipokea hadithi zake. Alipomuonaga Abu Hanifa jinsi anaingia msikitini, jinsi utulivu wake, ukimya wake, tasarufu zake, jinsi anaongea na wenzake, akatokea kumpenda. Hata akisikia darsa maswali yake akamwambia, kijana, wewe uko mwanafunzi wa shehe nani? Akamwambia mimi ni sokoni tu. Akamwambia nakushauri achana sokoni, tafuta elimu ya dini, utakuwa mzuri kwenye dini, utafaidisha watu. Ndio Abu Hanifa hilo neno likamwanguka kwenye nafsi yake, lakini alikuwa ni mtu sio mtu wa dini, alikuwa mtu wa sokoni, lakini zile akili zake ndio Al-A'mash akamwashiria, inasemekana hivyo. Ndio sababu Abu Hanifa kaulizia, mimi nitasoma elimu gani? Ndio akaanza kuuliza sasa, nasikia elimu za dini pako nyingi, pako hadithi, pako Qur'ani, pako fiqhi, pako lugha ya Kiarabu, pako shairi, hizo zote ni elimu za dini. Nielekezeni ni elimu gani nitasoma? Akaanza kuuliza ya kwanza kwanza, anasema faqila ta'allamu alquran faqultu idha hafidhtuhu fama yakunu akhiru. Baadhi ya watu wakanishauri wakamwambia, elimu nzuri ni elimu ya Qur'ani, kuwa mwana Qur'ani. Kama jinsi tukienda Jamia Islamia pale, mwanafunzi anakuwa anauliza sasa, mimi niingie kulia gani? Kulia Qur'ani, kulia da'wa, kulia sheria, kulia hadithi, au kulia gani? Au kulia lugha. Mimi mwenyewe nilipoenda jamia nimesumbukaga sana. Namuuliza mzee niingie kulia gani, ananiambia hii. Nauliza mashehe wa shekhe zetu wakubwa nyumbani, wanaambia hii. Kutoka kila mtu akupa rai yake, anakupa na sababu zake. Sasa Abu Hanifa na yeye ikawa ni hivyo. Shehe wa kwanza akamwambia wewe ingia kulia Qur'ani, utasaidia watu sana kwenye Qur'ani. Abu Hanifa akamwambia sasa mwisho wake Qur'ani, ikiwa mtu wa Qur'ani sasa nikawa kigogo kwenye Qur'ani, mwisho wake inakuwa vipi? Qalu tajlis fi almasjid fayaqra alayka as-sibyan wal ahdath. Kaambia mwisho wako utakuwa tu unakaa msikitini, unasomesha watoto Qur'ani. Kisha ukiendelea unawasomesha hivyo watoto, utakuja kwa mtu mkubwa mzee, katika wale wale wanafunzi wake patatokea atakaye kushinda, yani anahifadhi kuliko wewe, ushasahau mzee. Kisha wanakufukuza pale msikitini, bwana osha, nenda ukachukua pasio ya kuachia watoto wenye wako wabichi wakusaidie. Abu Hanifa akasema kama ndio hivyo, akakataa elimu ya Qur'ani. Tazama hata kwenye haram pale Haramain kuna mashie unasikia kwenye ujana wao, unasikia wanafurahi, wanakuwa wazima kuja sasa vijana wadogo, ule ashashindwa na yule. Lakini mtu atakayesikia chikisa, kumbe Abu Hanifa kusoma kwa sababu ya Allah, amesoma kwa sababu ya dunia. Sikia sasa Imam Dhahabi anasema, man talaba al-ilma liriasa qad yufakkiru fi hadha, mtu mwenye anatafuta elimu kwa kutafuta dunia anaweza akauliza haya maswali, Wa illa faqad thabata qawl al-Mustafa salawatullahi alayhi, wa illa imethibiti kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema afdalukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Hiyo ni upokezi mwingine. Najua wanafunzi wangu asha amekusoma hadithi ni khairukum. Hayo ni upokezi mwingine. Mbora wenu ni yule ambaye ameisoma Qur'ani akaisomesha. Dhahabi analaumu, ya subhanallah, wa hal mahal afdal min almasjid? Wanamuogopesha Abu Hanifa eti atasomesha msikitini. Kuna sehemu njema ya kusomesha kama msikitini? Wa hal nashru liilmin yuqarib ta'lim alquran? Wanamuogopesha kusomesha Qur'an. Kuna elimu inayostahili kusomeshwa kuliko Qur'an? Qur'an ndio elimu ya kwanza inastahili kusomeshwa. Kalla wallah. Wa hal talabatun khairun min as-sibyan alladhina lam ya'malu dhunub? Walimtishia usalama Abu Hanifa kwamba wanafunzi wako watakuwa ni watoto wadogo. Adhabi anakuuliza kuna wanafunzi bora kuliko watoto? Wallahi, kufundisha watoto wadogo ndio wanafunzi wazuri. Mpaka nikamsikia Abdussalam ibn Abdussalam Shuair anasema Abu Hanifa as-sahih mwanzo wake alikuwa ni mwalimu wa watoto. Allah akampa baraka katika hiyo taalimu, kusomesha watoto ni baraka, mpaka leo jina lake linasemekana. Leo nakutana mtu ni shehe anasikia haya kusomesha watoto, sasa mimi siwezi kusomesha watoto wadogo, sio ni elimu za watoto wenzao, vijana wadogo. Mimi na heshima zangu, ni shehe mkubwa, mimi nitasomesha tu, niko na madarasa yangu, watoto wadogo tafutieni walimu. La wallah, hapana shekhi. Tena hii iko huku Ulaya sana. Ukutana watu wameshakuwa mashallah mashehe wanajitahidi na nini, au wengine maustazi wanakataa kusomesha watoto wadogo. Watafutieni, wanawapigieni simu watu wa Burundi wawasomeshe. Shehe mzima kama mimi nasikia kusomesha watoto wadogo, sikuja kule heshima. Imam Dhahabi anakuambia kuna wanafunzi bora kuliko watoto wadogo, hawajafanya madhambi. Hao wanafunzi wako wanasomesha wengine washafanya madhambi. Mpaka Imam Dhahabi anasema ahsabu hadhihi alhikaya mawdu'a fa fi isnadiha man laysa bithiqa. Hichi kisa kwa Abu Hanifa nadhani kama kimepachikwa, kinamshusha Abu Hanifa hadhi. Nakumbuka Sufyan ibn Uyayna au mwingine anasema sisi mwanzo tulitaka kusoma elimu, tulisoma elimu kwa sababu ya dunia, lakini Allah akatukatalia ikawa ni elimu ya akhera. Kwa hiyo mtu akiwa kijana hilo linaweza ikatokea. Hata sisi kwenye vijana tulivyokuwa vijana kwa ni hivyo, na vijana wengi wakutana, mtu anatafuta bursa ende Warabuni, anunue parcele, maisha yake mazuri, ndio fikra zake hizo. Mtu akiwa mdogo hiyo inakuwa sana, mtu anataka afanye msabaka ili apate pesa na nini, hiyo hali inakuwa. Ndio maana inabidi tu tunakumbushana sana, tuwakumbushe vijana wadogo ikhlas, ndio hiyo kitu cha kwanza. Hapa Imam Dhahabi anakataa kisa kwa Abu Hanifa kuonyesha kwamba labda atakuwa hana ikhlas, ndio anakataa Imam Dhahabi. Thumma qala Abu Hanifa, kisa kinaendelea, hiyo ni elimu ya Qur'an. Akauliza sasa, hiyo elimu ya Qur'an sitaki, nataka ya hadithi, nataka niandike hadithi nibobee kwayo duniani, asinishindi yoyote elimu ya hadithi. Qalu idha kaburta wa dha'ufta hadathta wajtama'a alayka haula'i alhadath wasubyan thumma la ta'man thumma lam ta'man an taghlit. Ukiwa mwana hadithi sawa, utaendelea kujivinjari, lakini ukiwa mtu mkubwa mzima, mtu mzima sasa, wanakaa watoto pembezeni mwako, wanakaa vijana, ndio wanakupa hadithi. Ila mtu ashakuwa mzee anakuwa anasahau sahau. Ukisahau utakosea. Fayarmuka bilkadhib, watakutupia uongo. Ule ni kadhab. Ni hadithi, ukisema hadithi ya uongo, kadhab, muongo ule, inakuwa ni aibu kwako. Akasema la haja li fi hadha. Akasema kama hiyo hadithi habari zake hizo, mtu atakuja kutupia uongo, sitaki. Na ni kweli kuna watu wametupia uongo katika elimu ya hadithi kwa sababu ya uzee. Imam Dhahabi kwa sababu ni mwanahadithi na hapa kukubali, ni mwanahadithi atakubali. Alana kama jazimtu bi annaha alana kama jazamtu biannaha hikaya mukhtalaqa, fa inna al-imama Aba Hanifa talaba al-hadith wa akthara minhu fi sana 100 wa ba'daha, ولم يكن إذ ذاك يسمع الحديث الصبيان، هذا اصطلاح وجد بعد 300 سنة. Anasema hivi sasa nahakikisha hichi kisa kimepachikwa. Maana Abu Hanifa alitafuta elimu ya hadithi na akakithiri kwayo, ilikuwa ni mwaka wa 100, kwa sababu Abu Hanifa alizaliwa mwaka wa 80. Mwaka wa 100 alikuwa na miaka 20. Ndio mwaka alitafuta hadithi kwa sababu alikuwa mkubwa. Hicho kipindi watoto walikuwa waruhusiwi kutafuta hadithi. Kama kisa Salamu Shuaira anakuambia, walimuuliza mtu, watoto wakija niwasomeshe, niwahifadhishe hadithi? Anasema Imamu Ahmad akasema la, wahifadhishe Qur'ani kwanza ndio wafundishe hadithi. Unasikia taratibu za kufundisha. Anzeni kuwafundisha watoto Qur'an, wakishamaliza Qur'an ndio wafundishe hadithi. Lakini watu wazima sawa wanaweza kuchangia, lakini watoto wadogo ni vizuri mwapeleke daraja daraja. Kwa hiyo watoto kusoma hadithi hiyo ni jambo limetokea nyuma kabisa, wakati wa Abu Hanifa ilikuwa alipo. Adhabu anasema hii ni dalili ya kuonyesha kwamba kisa hichi kimepachika, kwa sababu hadithi hiyo kipindi walikuwa wanatafuta watu wakubwa wakubwa. Bal lam yakun lilfuqaha ilm ba'da alquran siwa, wana wa fiqh hicho kipindi walikuwa hakuna elimu nyingine kinyume na Qur'an isipokuwa hadithi. Wala kanat qad duwinat kutubu alfiqh asla, vitabu vya fiqh vilikuwa havijakuwa hicho kipindi. Abu Hanifa kaendelea nauliza, je, nisome nahwi, lugha ya Kiarabu? Wakamwambia bana, ukisomesha lugha ya Kiarabu utabakia kuwa mwalimu, shaki zinakufanana, unakula pesa ndogo, wewe ni kupata tu hela ya kulipa nyumba na kula basi. Na hii ni sifa ya walimu zamani mpaka leo. Mimi nakumbuka walimu zangu walinifundisha alifu, Sheikh. Nikiteremka Burundi kuna wakati nawaona machozi yananitoka, wallahi. Machozi yananitoka. Na wewe nadhani ni hivyo. Kumbuka walimu zako walikufundisha ungali mdogo, alif b t c. Tabani Sheikh. Maisha ya mwalimu yabaki ni tabani, labda Ulaya. Qultu hadha la aqibata lahu. Abu Hanifa akasema kumbe ndo walimu wa lugha hivyo, sitaki. Akasema mashairi. Wakamwambia ukisoma mashairi utakuwa ni mmoja katika wawili. Unamsifu mtu ili akupe riziki, unakula kwa kusifiana. Ukimsifu mtu ima akupe au akudhulumu. Akikudhulumu unafika unamtungia mashairi yengine ya kumhujumu. Faqultu la hajata fihi. Abu Hanifa akasema na hii sitaki elimu. Hiyo elimu na yenyewe sitaki. Wakaambia basi tazama falsafa, soma elimu ya falsafa, yani kuthibitisha aqida ki akili. Akasema mwisho wake ni aje? Wakamwambia ukisoma hiyo elimu ya falsafa utaitwa zindiq. Utaitwa zindiq, yani mtu ambaye hapendi dini, munafiki. Fatuktal, utauliwa shekh, au taslam madhmuman, na ukipona utaishi tu ni mtu mwenye vibaya vibaya, watu wanakutuhumu yani. Imam Dhahabi kisa kimeisha, anasema hivi: qatala Allahu man wadaa hadhihi khuffa au hadhihi alkhaffa, wa hal kana fi dhalika alwaqt wujida ilm alkalam. Allah amu aliweka hichi kisa wakati Abu Hanifa alikuwa ameshakuwa elimu hiyo, vitabu vya wana wa falsafa vya kina Aristo vilikuwa vijawekwa kwenye Kiarabu, ulama walikuwa hawajulikana watu wa falsafa. Akauliza sasa, nikisoma fiqh? Qalu tusal wa tufti an-nas, ukisoma fiqh utakuwa unaulizwa maswali, unawajibia watu maswali, utakata kesi za watu, hata ungaliki mtoto mdogo watu watakuwa wanakuheshimu, watu wazee wanakuletea mashtaka yao na kesi zao, watu wanakurudilia wewe, watu wanakuomba rai, utakuwa mtu mwenye heshima.
Yani maana yake ndio ushehe, kusoma fiqh ndio ushehe. Abu Hanifa akasema laisa fil ulumi shay anfa min hadha, basi hiyo ndio elimu nzuri, hiyo ndio elimu nzuri. Ndio Abu Hanifa kaingia kwenye fiqh na akaisoma ukweli wa kuisoma. Ash-Shafi'i anasifia elimu ya Abu Hanifa, anasema qila li Malik, anasema nimemuuliza Malik, hal raaita Abu Hanifa, uliwahi kumuona Abu Hanifa? Qala naam, akasema ndio. Raaitu rajulan law kallamaka fi hadhihi sariya an yaj'alaha dhahaban laqama bihujjatihi. Nimemuonaga Abu Hanifa alikuwa ni mtu ana hoja, mkizozana we na yeye anataka kukunaisha kama hii nguzo ya matope ya udongo ni dhahabu, na wewe unaona kama ni udongo, anaweza kukunaisha mpaka ukakenaika. Na hao watu wako shekh, ni mtu alipewa hoja shekh, yeye hayuko kwenye haki, wewe uko kwenye haki, lakini kwa hoja zilizopewa anakuelewesha mpaka unaona kama ina haki, mimi ndio kwenye batili, kwenye haki. Imam Malik anamsifia Abu Hanifa, liweke hilo kwa sababu wako majungu walimkushia Abu Hanifa. Abdullah ibn Mubarak ule kigogo katika sunna anasema kama si Allah kunisaidia kwa Abu Hanifa na Sufyan ath-Thawri, basi ningekuwa mtu wa kawaida tu, singekuwa alim. Kwa hiyo Abu Hanifa kasifiwa sifa nyingi sana. Tumemalizia mwisho. Ash-Shafi anasema annasu iyalun ala haulai al-khamsa, watu wote ni cha mtoto kwa ulama watano. Man arada an yatabahara fi al-fiqh fahuwa iyalun ala Abi Hanifa, mtu anataka kuwa faqih ni cha mtoto kwa Abu Hanifa, nenda katafute vitabu vya Abu Hanifa. Waman arada an yatabahara fi ash-shi'ri fahuwa iyalun ala Zuhair bin Abi Salma, na mtu anataka kujua mashairi aende kwa Zuhair bin Abi Salma. Akawataja wale watano, mtu ataja kwenye baadhi ya madarasa yangu. Almuhimu tushamgusa Abu Hanifa. Kwa hiyo Abu Hanifa elimu yake ni nzito na ni nyingi na ni ndefu, hatuwezi kuimaliza. Tutosheke tu na mashairi aliimbiwa na Musawir: idha man nasu yawman qayasuna biabidatin min alfatwa tarifa atainahum bimiqyasin salibin musibin min tirazi Abi Hanifa. Ikiwa watu wanataka kutupa fatwa ambazo zimepatia kweli kiakili, wakazileta fatwa zao, sisi tutaleta za Abu Hanifa, zitadondosha za kwao. Kwa hiyo Abu Hanifa alikuwa mwanailmu. Ama uchamungu wake na ibada yake, hadithi wala haraj, zungumza wala usilaumiki, zungumza watu wasikwambie umezidisha. Uchamungu wake Abu Hanifa, wanakuambia swalla al-isha wasubh biwudu'in 40 sana, amewahi kusali isha na sala ya asubuhi alfajiri miaka 40 kwa uzu mmoja. Mke wake yuko wapi? Lakini huenda miaka 40 sasa ni kuzidisha, labda nakusudia kwenye Ramadhani hivyo, sababu kwenye kazi zile wakati fadhila sawa. Maana hata Imam Dhahabi kwenye tarjuma ya Waqi' walipomsifia kama Waqi' alikuwa anamaliza Qur'ani kwenye usiku mmoja, akasema hii ibada watu wakisikia wanadhalilika, wana kama huyu jamani mtu wa maajabu, wanaogopa. Lakini kufuata sunna za Mtume ni bora, maana Mtume alikataza kusoma Qur'an chini ya siku tatu. Imam Dhahabi alisema hivyo. Hapo kwa Abu Hanifa hakusema. Na kwa nini Abu Hanifa alifanya hivyo? Abu Yusuf anasema siku moja nilikuwa natembea Abu Hanifa, pakaja mtu mmoja akasema huyu ndo Abu Hanifa.
Unajua kuna wakati hata shehe unapita sehemu tu, unamuona shehe ndio shehe huyu. Abu Hanifa alikuwa anapita na Abu Yusuf, watu wakasema ndio Abu Hanifa huyu anakuwa anasali hakuwa analala usiku, hakuwa analala usiku. Abu Hanifa aliposikia wanamsema hivyo akasema wallahi la yutahaddathu anni bima lam af'al, watu wananisema kama mimi wala sali silali usiku mzima na sali, kuanzia leo sitakubali watu waniseme sifanye. Akaanza kusali usiku wote, akawa usiku wote anasali huku akiogopa, akiomba dua kwa Allah nyingi, mpaka Imam Dhahabi anasema qaraa alqur'ana kullahu fi rak'a. Abu Hanifa aliwahi kusali kusoma Qur'ani yote kwenye rakaa moja, Qur'ani yote kwenye rakaa moja. Na sehemu nyingine mwanafunzi wake akasema Abu Yusuf, kana Abu Hanifa yakhtimu alqur'ana kulla layla fi rak'a, kila usiku alikuwa anamaliza Qur'ani yote. Na watu walifanya hili jambo na wakiulia watu wanne, Uthman bin Affan na Abu Darda na Waki' na Abu Hanifa. Waki' ni mwalimu wa Shafi, mwanafunzi wa Abu Hanifa. Shafi hakujaliwa kumwona Abu Hanifa, bal Malik, Imam Malik ndiye alimuona Abu Hanifa, Shafi akamwona Imam Malik, Ahmad akamwona Shafi. Abu Asim an-Nabil anasema kana Abu Hanifa yusamma al-watad likathrati salatihi. Abu Hanifa alikuwa anaitwa nguzo kutokana na sala yake nyingi. Al-Khatib al-Baghdadi anakuambia Abu Hanifa alikuwa akitaka kusali sala ya usiku, anakoga vizuri na kuvaa nguo nzuri, anachanua na perfume ndio anasali sala ya usiku. Mpaka wanakuambia kuna wakati alifikia kwenye kauli ya Allah, bali saatu maw'iduhum was-sa'atu adha wa adha wa amar, Kiyama ndo ahadi yao na kiyama ni kizito na ni kichungu. Kasoma hiyo aya yabki wa yatadarra ila al-fajr, hakuna kwenye aya nyingine, hiyo aya moja usiku mzima analia, ananyenyekea, anazingatia mpaka asubuhi, aya moja. Katika uchamungu Abu Hanifa aliombwa kuwa kadhi, apokee mshahara mzuri, akakataa, akawa anapigwa, sio mara moja. Kiongozi anamwambia mimi nakuamrisha, unakataa, anamfunga, anampiga fimbo, anampiga ili akubali, yani wanamtembezea kazi hataki. Mtu mmoja aliwahi kumwambia Abu Hanifa, mche Mungu. Abu Hanifa akatetemeka, akageuka wa njano, akabaki kimya, akatazama chini, akamwambia yule jamaa, jazakallahu khairan ma ahwaja an-nas kulla waqtin ila man yaqul lahum mithla hadha. Akamwambia Allah kujaze khair, wallahi watu wanahitaji watu wa kuambia neno kila saa. Leo mwambie mtu ittaqillah, mche Mungu, atasema mimi nafanya maasi, unaona ndio mimi ndio kabura dini, mimi ndio kabura dini. Kwa kifupi, kwa Islam, cha Mungu Abu Hanifa ni mrefu, hatuwezi tukamaliza katika hii ujala saghira. Nimalizie tu na hili jambo ambalo limetupotea sisi watu wengi. Abu Yusuf anasema hivi, inni la ad'u li Abi Hanifata qabla abawayya wa laqad sami'tu Aba Hanifa yaqulu inni la ad'u li Hammad ma abawayya. Abu Yusuf anasema mimi nikisali sala zangu lazima nianze kumwombea mwalimu wangu Abu Hanifa dua kabla ya wazazi wangu. Na nimemsikiaga Abu Hanifa anasema yeye alikuwa akiombea wazazi wake, anawachanga na mwalimu wake kwenye dua. Mwalimu shekhe ni mzazi wako shekhe. Unakumbuka kumwombea mwalimu wako dua unapoombea wazazi wako, nakusudia yule mwalimu wako ambaye lazamtahu kathira, sio una mchanga na wazazi wako. Hiyo tena ni uchamungu Abu Hanifa ulifanya Abu Yusuf afanye hivyo. Ukimfanyia mwalimu wako hivyo, na wewe wanafunzi wako watakufanyia hivyo. Mpaka Abu Hanifa anasema ma sallaitu salatan mundhu mata Hammad illa astaghfartu lahu ma'a walidi, sikuwahi kusali sala kuanzia wakati mwalimu wangu amekufa Hammad bin Abi Sulaiman, isipokuwa nilikuwa namuombea dua na wazazi wangu.
Abu Hanifa kwa uchamungu wake, mama yake alikuwa hakubali fatwa zake. Kuna wakati mama yake alitokewa na tatizo, Abu Hanifa akamjibia, akamwambia sikubali wewe. Palikuwa hapo Kufa jamaa mmoja anaitwa Zura, alikuwa anapiga visa. Akasema sikubali isipokuwa Zura aseme mpiga visa. Piga visa ni makosa katika usalafu. Piga kila saa visa ni jambo haipendezi. Akamwambia siwezi kubali fatwa yako mwanangu, twende kwa Zura. Abu Hanifa anajua kama ule Zura ni mpiga visa, si shehe. Ni kama hivi leo, mfano wewe shehe mkubwa, mtu wako wa karibu, mke wako au mama yako au baba yako au mtoto wako akwambie mimi sitakubali fatwa zako, twende kwa ustazi fulani. Yaani anakuacha wewe shehe, anaenda kwa ustazi fulani. Anaacha mto kwake, anaenda kwenye mfereji, kwenye msingi. Abu Hanifa hakukasirika kama watu wa leo. Ukiwa shehe utakasirika. Mwe hamunaki fadhila. Unajua mtu kama mtu haonaki fadhila mpaka imuondokee. Mimi ndio shehe wenu mkubwa, mnafuata mashehe wengine. Hayo ni kinyume na uchamungu. Abu Hanifa mama yake alipomkatalia akamwambia twende, yeye ndo akampeleka mguu mosi mguu pili mpaka kwa ule mpiga visa. Na Abu Hanifa anajua ule mpiga visa hajui, hana elimu. Akafika pale akamwambia mama yangu huyu amekataa fatwa yako, nataka asikie fatwa yako. Yule mpiga visa akamwambia subhanallah, wewe ndio fakihi wetu, ukiingia msikitini sisi tunakuachia msikiti. Mjibia, akamwambia hataki. Mimi nimjibia kadha wa kadha. Ndio akamwambia mama yake Abu Hanifa, bwana, hayo alisema Abu Hanifa ndio ukweli. Mama akasema hivi ulisema wewe ndio unakubali. Unajua mtoto mara nyingi kwa mama yake hakuwahi. Mimi nakumbuka hata mama yangu hajawahi kuniita shehe hata siku moja. Juzi juzi ameniita shehe nikashtuka, umeniitaje? Umeniitaje? Akacheka. Ndio hiyo kwa shehe. Abu Hanifa na elimu yake hiyo. Ni mengi tu lakini tunafupisha kwa sababu wakati umeniishia. Ama aqliyatun nadira, dhakaun wa najaba, dharaif wa taraif min Imam Abi Hanifa. Tunaingia sasa kwenye pointi sasa nyeti. Dalili za akili ya Abu Hanifa. Alikuwa na visa vya kiakili vinapendezesha kwenye masikio, vinapendeza vitamu. Katika ulama wa akili, ulama wa logic, Abu Hanifa alikuwa alipiga fora. Mpaka Abu Wahb Al-Abbad anasema qalla man la yara al-masha ala al-khuffayn au yaqa fi Abi Hanifa illa naqis al-aql. Mara nyingi mtu mwenye hakubali kupakusa kwenye socks mashi yao, na ukimuona mtu anamtukana Abu Hanifa ni mpungufu wa akili. Ile neno langu la upungufu wa akili nilitoa hapa, naqisu al-aql, mpungufu wa akili. Ukisikia nilisema sema sana nimetoa hapa. Ile maneno yangu yanakuwa yanatoka kwenye vitabu. Tusilaumu, basi maneno yake shehe, kuna maneno mengine asiseme kwenye darasa, na kwa anachukua mkitabu acha kunilaumu. Hata sasa kisa mpungufu wa akili, kisa mpungufu wa akili ndio hapa. Isikilize sasa. Ali ibn Asim anasema law wuzina aqlu Abi Hanifa biaqli nisfi ahli al-ard la rajaha bihi. Akili za Abu Hanifa zikipimwa na watu wa duniani, nusu ya watu wa duniani zitawashinda. Unaweza kuona kama tunamzidishia, lakini vumilia kidogo. Sufyan Thauri aliulizwa, mbona tunaona Abu Hanifa huwa hatetaji? Sijawahi kumsikia anamteta hata adui, acha rafiki. Sisi tunateta na marafiki sasa. Sufyan Thauri akamsifia, huwa wallah aqal min an yusallita ala hasanati man yadhhabu ilayhi. Abu Hanifa ana akili sana, anajua kwamba akimteta mtu sana mpa thawabu zake, hataki hilo. Mpaka Kharija ibn Mus'ab anasema laqitu alfan min alulama fawajadtu alaqil fihim thalatha, nimekutana na ulama 1000, nikakutana ulama wenye uko na akili ni watatu au wanne, miongoni mwao yuko Abu Hanifa.
Sababu kuna ulama wenyewe kazi yao ni kuhifadhi tu, lakini ile akili ya kufumbua vitu vipya hamna. Abu Hanifa Yesu hivyo. Kwa hiyo Abu Hanifa ana makubwa Sheikh, ana makubwa sana. Hatuwezi kuyamaliza yote kwa leo kama sina sheria, lakini tuzungumze baadhi ya visa vyake vya kiakili kwa kifupi, tuongue namba. Abu Hanifa kwa akili zake tumesema kama alikuwa na mwanafunzi wake anaitwa Abu Yusuf. Huyu ni mwanafunzi alikuwa ni dhaki katika wanafunzi wa Abu Hanifa, dhakiyun jidda, kuna akili kweli. Abu Hanifa anategemea huyu ndio atanirisi huyu, akawa anamuandaa kweli, mimi nikifa kesho, kesho kutwa huyu, nikisafiri najua nitamuacha. Maana ukiwa mwalimu katika wanafunzi wako haujaona mtu mwenye utamwachia, inakuwa inauma. Tarawehe hivi mimi ndio si huenda niko mgonjwa au nimesafiri au nimechoka, sina mtu wa kunisaidia. Walimu kitu wakipendayo. Abu Hanifa akawa anaona Abu Yusuf huyu ndio atanirithi. Sasa bahati mbaya, siku moja Abu Yusuf akaumwa magonjwa makubwa sana. La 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 la, magonjwa Abu Hanifa anamsema huyu anakufa kwa kweli, huyu anakufa. Akawa anamtembelea kila saa, mara nyingi anasikia uoga Mpaka mara mwisho alimuona gisi Abu Yusuf iko tabani, mwanafunzi wangu anakufa. Akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, likamtoka neno. Akasema wallahi ukifa Abu Yusuf, wallahi utaenda na elimu kubwa, watu watapoteza elimu kubwa. Amejidoga tu, hakulisema mbele ya Abu Yusuf. Lile neno wakalidaka watu, wakaanza kulizungumza zungumza mpaka mke wa Abu Yusuf likamfikia. Alhamdulillah, Abu Yusuf akapona. Wakaambia Abu Hanifa amekusifia, kumbe una elimu ya hivyo. Kidogo binadamu kamuingia kibri, akawa anatakalia kuwa nyuma ya Abu Hanifa mpaka alihamisha kwa hani, na mke wake akamuingia kwenye masikio. Kuna mambo msimwambie wake zenu, watakuharibishieni CV zenu, watakuharibishieni mienendo yenu. Sio wanawake wote, lakini wengi katika wanawake wanapenda dunia. Mwanamke wake akamwambia hivi Abu Yusuf, wewe ukichukua ukiweka kiti chako na ukawa shehe, unatoa mawaidha yako, utakuwa na wanafunzi na utakuwa unapata mshahara hapa, tutakuwa tajiri, tunakula kula vibaya vibaya, tunangoja Abu Yusuf, Abu Hanifa ndio atupe riziki. Na wewe weka kiti chako, achana Abu Hanifa, ushakuwa shehe, utakalia kila siku mwanafunzi mpaka lini? Akasikia hiyo kauli na yeye akaachana na Abu Hanifa, akaanza kutoa mawaidha na yeye akawa shehe anajitosheleza. Subhanallah. Abu Hanifa amuni wa Abu Yusuf yuko wapi? Watu wanamficha ficha kwa sababu wanajua anampenda sana. Mwisho akamwambia Abu, tutakwambia mwalimu. Abu Yusuf hivi tena sio mwanafunzi, ashakuwa naye shehe mkubwa. Abu Hanifa kaumia kweli, bado sijamwandaa vizuri, kuna vitu vingi ningali mwekee, mbona anafanya haraka? Lakini ukithubutu na kumwambia ataona unataka unamwonea husda. Ndio watu wale walivyo hivyo. Kwa akili zake sasa nitamrudisha hapo kwa akili sheikh. Sikiliza ulawai sio na akili. Akatengeneza masala. Akamtafuta mtu mwenye alikuwa anaheshimika na Abu Yusuf. Akamwambia nipelekea masala. Kwa sababu Abu Hanifa kisa alikuwa anafundisha wanafunzi wake ni tofauti na mashia wengine. Walikuwa wakimletea masala anawatupia wanafunzi wake wajibu. Anatupia wanafunzi wake wajibu. Ukipatia anakuambia toa dalili, anakusapoti. Mkishindwa nyinyi wote anafika anakujibieni, anakusaidieni, mnakuwa mnajua hili. Sasa akatengeneza masala, akamtuma mtu mwenye kuwa na heshima, nenda ukamuulize Abu Yusuf masala. Masala magumu. Ilikuwa ni masala ya kuhusu mtu alipeleka nguo yake kwa mpunguza nguo. Nguo yangu ndefu haijuzu kuvaa isbal, kuvaa nguo ndefu mwanaume.
Akaenda kwa mshonaji ampunguzie ile nguo. Yule mshonaji baadaye akawa ameijipa ile nguo. Mwenye nguo kwamba nguo yake, akamwambia wewe kunipa mimi nguo hapa, ukinipa nguo leta ushahidi. Akafika ule mwenye nguo yake akaona maajabu, dunia imeharibika, namletea nguo hata kitu talipana mbele ya Mungu. Baadaye tena akarudi akamwambia bana, nipe nguo yangu, akaimpa. Sasa swali linakuja, atakapompa ile nguo, je, atampa yale malipo au hatampa yale malipo? Swali magumu, ni kama swali nimewahi kusikia linaulizwa, hata nimesikia mashehe wengine wanalisema eti mwanamke na mwanaume wamegombana, wamekubaliana kuzini kwa pesa kadhaa, kisha akamnyima zile pesa. Swali linakuja, mwanamke anauliza, ataendelea na dai pesa yake mwanamke au hata dai? Ndio swali ya Abu Hanifa. Mpelekeni Abu Yusuf. Akisema kwamba atapata ujira, mwambie amekosea. Akisema kama hatapata ujira, amekosea. Wakampelekea Abu Yusuf maswali. Je, atapata malipo yake huyo hawatapata? Abu Yusuf akasema atapata. Atapata malipo. Wakamwambia tumesema atapata malipo, Sheikh akasema tumekosea. Akakaa kimya, basi hatapata malipo. Kama na hilo tumesema kwa Sheikh, akasema kwamba tumekosea. Majibu yetu tumekosea. Abu Yusuf akasema haiwezekani, lazima iwe ni vrai ou faux. Ndio majibu kisi yalivyo. Mwalimu akiuliza vrai ou faux, lazima itakuwa ni moja katika mawili. Haiwezekani sio vrai si faux. Wenyewe wanasema vrai wamekosea, wanasema faux, haiwezekani. Sasa Abu Yusuf akahitaji kwenda kwa Abu Hanifa kumuuliza yale maswali. Akataja kumuuliza Abu Hanifa yale maswali. Akaenda, alipofika pale kwenye darasa la Abu Hanifa akamwambia kilichokuleta ni maswali ya kuhusu ile nguo. Akamwambia naam. Umesema yote majibu si sahihi. Nataka nijue sahihi. Akamwambia ikiwa kwamba yule mpunguzaji wa nguo alikata hajaijipa, basi anastahili kupewa ujira, malipo. Na ikiwa kwamba amempora, kumnyang'anya, kumnyima ule mtu, bado hajaikata, yaani yule mtu alikuja hajaikata, akawa alimkatalia, akamwambia hii nguo sio, haukunipa nguo mimi. Kisha yule alipoenda akafika na ikata, basi hapo hatopata malipo. Umeelewa? Yaani ikiwa kama amechukua ile nguo akaikata vizuri ikapendeza, sasa alikuja yule mwenye nguo ndo akaikataa, hapo atapata ujira, atapata malipo, inabidi ampe malipo, sasa atampa nguo yake. Lakini ikiwa hakuikataa ameiacha hivyo, sasa ule mtu ndo anakuja kuiomba, sasa ameshamkatalia ule mtu akaihewa, ndo akajikatia, kwa sababu sana ameheba akaikata, hapo hato pewa malipo, kwa sababu mara kwanza atakuwa ameikata kwa thamani, kwa kazi ya ule jamaa, alimkatia ule jamaa. Lakini maadamu hivi mara pili, akiwa amekata mara pili, atakuwa amejikatia yeye baada ya kujua kama ule jamaa hato ichukue ile nguo. Abu Yusuf akasema la, wallahi hapo singeelewa. Nimegundua kama bado ningaliki nahitaji kwa mwanafunzi na ikaa kwako. Akaikaa ndo Abu Hanifa akamwambia, man dhanna annahu yastaghni an at-ta'allum falyabki ala nafsihi, mtu atakayedhani kwamba hahitaji tena kusoma alilie nafsi yake kwenye hasara, kwenye hasara. Subhanallah, subhanallah. Mke wake hapa ndo namalizia, nilikuwa nimeandaa vitu vingi lakini namalizia hapa, sitasema hata dosari za Abu Hanifa leo, siku nyingine inshallah, dakika zimeenda mbali. Mke wake aliposikia hizo habari kama Abu Yusuf mume wake amerudi kwenye kiti cha Abu Hanifa, chambo cha lugha hizo za leo, anangoja makombo ya Abu Hanifa. Akafika akasirika, akamkasirikia mume wake. Wanawake wana hila, wanatushindaga, akitaka jambo lake. Abu Hanifa, Abu Yusuf anaingia kwa mwanamke amevimba, na unajua wanaume wapendage wake zao wavimbe, anafika kuwa na stress na yeye. Mke wangu nini? Wewe umerudi kwenye darasa la Abu Hanifa.
Bado mimi ngali mwanafunzi. Wewe mwanafunzi gani? Darasa lako wanahudhuria watu wengi kuliko hata Abu Hanifa. Mke wangu, acha hivyo. Wewe unajua mambo ya elimu. Na yeye hasira zikampanda Abu Yusuf. Hasira zikampanda mke, hasira zimempanda. Jikinge sana wapenda nao wawili. Jikingeni sana msikasiriki kwa pamoja. Mwenzako akikasirika, jitahidi sana. Kama mwenzako ameanza kukasirika, jitahidi sana usikasirike. Na wewe siku utamuona mwenzako ameanza kukasirika, jitahidi sana usianze kukasirika. Hilo ni jambo ambalo linakuwa linalea mapenzi. Kama leo mapenzi yanavunjika, ndoa zinavunjika, ni hili tumelikosa. Mwenzako akikasirika na wewe unataka kujikasirikisha sasa. Unajifokesha. Basi Abu Hanifa, Abu Yusuf naye akajifokesha pale, naye akatomboka na nini? Mke akamwambia sikusemeshi tena. Abu Yusuf naye akasema kama unisemeshi, wallahi adhana ya alfajiri ikitoka nimekupa talaka tatu, sitakurejea. Unafanya mimi mchezo mimi. Mimi nimeoa sikuolewa. Nimetoa mahari mimi. Nimekutoa kwenu mimi, sikutoa juu ya mti, unasikilia. Nilikuwa naongeza na chumvi lakini sio ya maneno tumesema. Ile kisa kinogei. Basi ilikuwa ni baada ya Isha. Wakakaa. Abu Yusuf anaona saa zinaenda, adhana alfajiri inaanza kufikia. Akamwambia mke wake, bwana, hivi unaona kama alfajiri itakuwa ni alfajiri cha eneo utakuwa ni mke, utakuwa si halali talaka tatu kwa pamoja. Najua kama talaka tatu kwa pamoja haijuzu, lakini wewe acha kwanza. Kama utauliza sawa. Kama mke wake pana baki saa 3 alfajiri yenyewe, nisemeshe. Nisha hapa, kama unisemeshi adhana alfajiri ikitoka unakuwa talik, unakuwa talaka. Nisemeshe mimi mwenyewe nimesema kwa hasira, hasira imeshapunguka. Kwa hasira zako zijapunguka, wanawake hasira zao hazipunguki hivi hivi. Sio wote, baadhi. Abu Yusuf amelala akasali sala zake za usiku zikaisha, anakuja kwa mke wake anamwamsha, bwana nisemeshe, mke amsemeshi. Na yeye mke usiseme kama mpendi. Mke wako atakapokasirikia akawa akasema neno makali, usiseme kama kupenda, na kupenda. Lakini ndio hivyo wanawake jinsi walivyo. Anaweza kukuonyesha hasira na akaonyesha kama hakupendi na akakuziwilia milango yote, kumbe anakupenda. Anaumilia, anakubali kuumilia kwenye nafsi. Lakini wanaume kwa hivyo hakubali kuumilia kwenye nafsi. Anajirejea mapema. Abu Hanifa, Abu Yusuf akaona sasa hapa kwa tunaelekea talaka inakuja. Talaka tatu inabidi aolewe na mtu mwingine ndio nimuoe, hii jambo siwezi kulikubali. Akakimbia kwa mke wangu, nisamee mke wangu. Tunaenda mabaya mke wangu, tusameheane. Mimi na wewe tuko mke na mume, tuna watoto. Na akabembeleza mwanamke amelala kumradhi. Mimi nakwambia uache darasa la wewe unamtia Abu Hanifa kuliko mimi mke wako. Yeye ndio aje kupikia sasa, ndio aje kutengenezea kitanda. Njoo mlale naye sasa kama unampenda sana. Wanawake wengine sana wanatishia usalama. Huyo mpaka kwa Abu Hanifa. Abu Hanifa alikuwa anajua kama mke wake ni mkereketo wa kumsababisha Abu Yusuf mwanafunzi wake mzuri asifati darasa. Akaingia kwa Abu Hanifa usiku saa 2 zinabaki alfajiri yenyewe. Akamwamsha. Unaona kisha wa shekhe wanakuwa. Shekhe, kuna wakati unapata simu ya usiku mwingi, mtu anakuambia shehe, ndoa yangu inakufa hapa nisaidie. Unaamka shekhe. Usingizi unaruka. Abu Hanifa usingizi ukaruka, nini? Mke wangu ni kadha wa kadha wa kadha, mambo yameharibika. Na gisi inaonekana amenuia kabisa kutonisemesha, nimejitia kukasirika hivi, talaka zitakuwa ni tatu. Abu Hanifa akamwambia mchezo mdogo bana. Unasema hivyo imam, mchezo mdogo. Mchukue muadhini muende naye pale kabla ya saa. Msemeshe. Kisha akikataa mwambie tu ya zaa, mambo yamekwisha. Abu Yusuf akafika na fahamu. Akaenda na muadhini mpaka karibu na nyumba yake. Ule muadhini wa msikiti wa karibu pale, sauti ni ile ile. Akafika kwa mke wake, akamwambia mke wake, bana, sasa mke wangu alfajiri inaenea, babaki saa 1 alfajiri inaenea, unafika unakuwa taliq, talaka tatu, hautaruhusiwa tena kuwa mke wangu. Tutaanza kwenye procedure tena, yani zile mambo ya sijui watoto na wataenda kwa mwanamke, sijui wataenda kwa mwanaume, kama jinsi zilivyo huko Ulaya, wiki huku wiki kule. Tutaanza mambo tutakokotana, sijui watanikata hela, mshahara, vitu vile mke wangu na nini. Kimya, anangoja tu alfajiri, ahadi za wanawake. Yeye anataka tena neno limoja, mwambie hivi, Mimi sitarudia tena kwa Abu Hanifah. Hapo ndo mwanamke atakusikia, atakusemesha, wewe ujue Abu Yusuf. Pale pale Abu Yusuf alipoona imeshindikana, akamwashiria yule muadhini akatoa adhana kabla ya wakati. Mke akafanya cheka, ndio alikuwa nataka hivi sasa, mimi siko mke wako. Abu Yusuf akataka kumshika, usinishike, usinishike, mimi si halali yako, niko kwenye eda ya talaka tatu tena, na kesho nachukua virago vyangu naenda nyumbani, sababu talaka tatu sawikai eda hapo kwa mume wako. Abu Yusuf akacheka akamwambia, hapana, azana fajiri haijatoka. Unajua mimi sikuisikia tena, ule ule muadhini mimi namjua. Abu Yusuf akasema, hapana, sasa nimeona umekaidika, nimeenda kwa mwalimu Abu Hanifah, ndio akaniambia ili kutoka katika huu mtego mlete muadhini aadhini kabla ya wakati. Akiadhini kabla ya wakati, akikusemesha inakuwa si talaka, kwa sababu wewe umesema mpaka azana alfajiri. Hii inaitwa hiyalul fiqhi, ujanja wa fiqh. Kuna matatizo yakikutokea ukienda kwa shehe kutafutia ufumbuzi na kufumbulia. Kuna visa vingi nimeweka katika hiyo point, tutavichukua chukua katika darasa zetu zitakazokuja, lakini hapo tuishie kwa leo hapa. Ule mwanamke alifika na hakikisha kama Abu Hanifah ni mwalimu wa ukweli, si mwalimu wa dunia. Kwa sababu mwalimu mwingine angejua huyu mwanamke ndio kanichonganisha na mwanafunzi wangu, acha na mimi nimpondee hapa hapa, talaka aipate, aondoke zake huko mbali, amuoe mwanamke mwingine hatomkataza kuja kwenye darasa langu. Lakini hawa ni ulama urabbaniyun, hawalipizi kisasi. Shekhe wa ukweli alipiza kisasi, akafanya mbinu zote ili ndoa yao ibakie pale pale. Kwa hiyo ni nasaha sisi wote kwa mashehe na wasiokuwa washehe, tuwe na roho ya kutolipiza visasi. Mtu akifanya kibaya mwache. Tupo Waislamu, tuishie hapo. Nimetayarisha vitu vingi vya Abu Hanifah na mimi nikawa nahisi, nilikuwa natayarisha nahisi kama havitakamilika, lakini hivyo hivyo nikawa navitayarisha. Wallahu musta'an. Basi insha Allah tutazungumzia zile dosari za Abu Hanifah katika siku zilizoisha, kwa sababu Abu Hanifah alitupiwa bid'a, alitupiwa dosari saba. Dosari saba katupiwa. Dosari ya kwanza akaitwa ni mtu wa bid'a na maneno yapo. Dosari ya pili akaitwa kama alikuwa na rai ya kimakhawarij ya kupinga viongozi. Dosari ya tatu akaitwa Abu Hanifah kwamba alikuwa anaitakidi kama Qur'ani imeumbwa, ile akida ya maibadhi na Mu'tazila, Qur'ani imeumbwa, yani sio maneno ya Allah kwa herufi na kwa sauti. Dosari ya tano alikuwa anatanguliza akili mbele ya dalili. Umesikia sikia nani? Umesikia sikia kama vinataka kufanana fanana, kwa sababu alikuwa na akili nyingi. Na ile kimakhawari umesikia anataka kufanana, sababu alikuwa anakataa hata uongozi, asiwe kadhi na nini, mpaka wanamfunga wanampiga. Dosari ya tano wanasema Abu Hanifah alikuwa ni murji'a, murji'atul fuqaha. Alikuwa maana yake anasema imani haizidi haipungui, imani ni moja. Muislamu ukitaka ufanye madhambi yote madamu uko Muislamu ni mtu wa peponi. Hiyo ndio dosari walimtupia Abu Hanifah. Na dosari ya sita wanasema kama alikuwa si mwana hadithi, alikuwa ni dhaifu katika hadithi Abu Hanifah an-Nu'man. Hizo ni dosari walimtupia Abu Hanifah. Na dosari nyingine walimtupia Abu Hanifah ya saba, dosari ya saba wanasema alikuwa, subhanallah, subhanallah, hii nilikuwa nimeogopa hata kuinukuu na leo nadhani nilikuwa nimeisahau. Amekuwa kafiri Abu Hanifah, amekuwa kafiri, ameritadi, wakamsilimisha. Subhanallah. Hizi zote saba tutazijibu kwenye darasa zingine inshallah. Tuache mlango maswali madogo. Wallahu a'lam. Sallallahu alaihi wasallam.